Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Basi asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuinua kiroho, na ninaamini kwamba asubuhi ya leo, siku ya leo haitakuwa tu ya kawaida, bali itakuwa ni ya baraka. Basi karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja. Bado tunazidi na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Kyondu iko katika uongozi wa Iveti Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Jambo, Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba Mungu amekutia nguvu, amekubariki, amekupigania na hata amekuinua. Basi ninakukaribisha ili tukaweze kulipokea neno la Mungu, neno ambao limejaa uzima, neno ambao limejaa nguvu na neno ambao litakuinua na litakuwezesha kufika mbali. Basi na tuombe. Baba uliye juu zaidi, Mungu uliotegemeo letu, tunakuinua na tunakupenda. Ni kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unatupigania kila wakati. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana wewe ni Mungu usiyefananishwa. Umetupigania, umetuinua na hata umetuponya asubuhi ya leo. Tumejongea mbele zako asubuhi ya leo ili Baba ukaweze kutuinua, Baba ukaweze kutupigania, Baba ukaweze kumulika njia zetu, Baba ukafungue milango ya baraka Mungu wetu, milango ya ushindi katika maisha yetu siku ya leo. Baba, tumejiachilia kwako ili Mungu wetu ukatuinue, Mungu wetu ukatutendee mema katika jina la Yesu mwana wa Mungu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Wazo letu siku ya leo tutalipokea kwenye kitabu cha Samueli wa pili, mlango ni huo wa 5, tutasoma kuanzia mstari wa 17 hadi wa 20, na ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kulinena neno lake kupitia kwa hili somo, na tusome. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda wakamtafuta Daudi, naye Daudi akapanda akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Waferi. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Huu ni wakati ambao Daudi alitawazwa kuwa kama mfalme, na wakati Wafilisti waliposikia ya kwamba Daudi ametawazwa kuwa kama mfalme wa mfalme juu ya Israeli, wakaanza kutafuta maisha yake, wakaanza kumtafuta. Na wakati Daudi aliposikia ya kwamba Wafilisti wamejiandaa ili wakaweze kutafuta maisha yake, Daudi akamwangalia Mungu, akamtazama Mungu. Neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia sana jinsi ya kumfanya Mungu kuwa kama nguzo la maisha yako. Daudi alijua ya kwamba nguzo la maisha yake ni Mungu. Aliposikia ya kwamba Wafilisti wamejiandaa ili wakaweze kupigana naye, Daudi hakushughulika na wao, hakuweza kufadhaika, bali aliweka tegemeo lake, aliweka Mungu kama nguzo ya maisha yake. Jambo la kwanza linazungumziwa katika hili somo ni ya kwamba aliposikia Wafilisti kama maadui zake wamejiandaa, aliuliza Mungu, je, wewe unaposikia ya kwamba mambo yatafanyika, maovu yatafanyika, unachukua hatua gani? Unategemea nguvu zako ama unategemea nguvu za Mungu? Umemfanya Mungu kuwa kama nguzo la maisha yako. Daudi alijua ya kwamba Mungu ndiye atakayempigania, Mungu ndiye atakayemtendea, na akamgeukia akamuuliza hili swali katika mstari huo wa 19. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti, utawatia mkononi mwangu? Hiyo ndiyo swali ambayo Daudi aliuliza, naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Bwana asifiwe. Amka siku ya leo na uchukue hatua na ujue ya kwamba Mungu atakuwezesha kukabiliana na yale ambayo ni magumu yatakayotokea maishani mwako siku ya leo. Daudi alijua siri moja, akiliweka tegemeo lake, akimfanya Mungu kama nguzo la maisha yake, ataweza kushinda. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo umemfanya Mungu kama nguzo la maisha yako. Umemwona Mungu kama nini kwako asubuhi ya leo? Kwa maana ukimuweka kama nguzo la maisha yako utaweza kushinda. Daudi alipoweka Mungu mbele na akaweza kuuliza Mungu, nitafanya nini? Mungu alimpa jawabu iliyo sahihi. Mungu alimpa jawabu inayomsaidia katika maisha yake. Watu wengi wameingia katika shida kwa sababu walienda kuuliza jawabu kwa wale ambao hawana jawabu iliyo sahihi. Asubuhi ya leo weka Mungu kama nguzo la maisha yako. Kila jambo ambalo limekushinda, kila jambo ambalo limekuwa ngumu maishani mwako, muweke Mungu kama nguzo na utaweza kuona ushindi wa ajabu. Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake. Basi na tuombe. Mfalme Mungu wa Israeli, Mungu uliyetenda na unayetenda, tunakutegemea asubuhi ya leo. Tunakuona kama wewe nguzo la maisha yetu. Mungu wetu, tupiganie kama jinsi ulivyompigania Daudi. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na kiumbe chochote. Mungu unayaweza yote. Tunakutegemea, tumekuweka kama nguzo la maisha yetu ili tukaweze kukabiliana na maisha haya magumu, tukaweze kukabiliana na haya magumu yaliyo mbele yetu siku ya leo. Tupiganie mfalme wa amani ili tukaweze kushinda kwa nguvu zako Mungu wetu. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Wacha Mungu akawe nguzo katika maisha yako siku ya leo, ndugu mpendwa.
Tunapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu hata wakati ambapo tunafanya maamuzi. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo, na ninaamini kwamba mpenzi mtazamaji umeweza na kulishika. Litakuwa ni la msaada kwako. Ni maombi yangu ya kwamba siku ya leo utaendelea na kulitafakari na litaweza na kukusaidia kwamba wakati ambapo unafanya maamuzi yeyote yale, mshirikishe Mwenyezi Mungu, mtangulize Mwenyezi Mungu. Hata kama ni mambo ya familia, hata kama ni mipango ya kazi, hata kama ni mipango ya kila aina, katika mambo yeyote yale katika maisha yako, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Hayo mambo yote hayataweza na kuanguka. Hautaweza na kupata aibu wakati ambapo unaendelea na kuyafanya. Maana wakati ambapo haujaweza na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, hayo yote yakianguka, ukiweza na kushindwa, adui ataweza na kufurahia, ataweza kuwa na maneno ya kuongea juu yako, ataweza na kukusimanga. Lakini wakati ambapo ulikuwa umeweza na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hautaweza na kuona ukirudi nyuma, hautaweza na kuona ukianguka. Mipango yote yako itaweza na kuenda sawa.
Utaweza na kuibuka ukiwa mshindi katika hali yeyote ile, katika mipango yeyote ile, na utaweza na kunawiri. Hivyo basi utakuwa na wakati mzuri hata wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na shetani ama adui pale mwenye alikuwa anakuangalia anasema kwamba tutaona kama ataweza na kushinda, tutaona kama ataweza na kuweza hayo yote. Atakuwa yeye mwenyewe ameweza na kupata aibu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu na akutangulie katika hali zozote zile. Mwenyezi Mungu na akubariki na pia abariki kazi ya mikono yako. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.